Fahyma amerejea tena kwa mara nyingine baada ya ukimya wake kidogo wa muda mrefu, baada ya kukimbizwa na Rayvanny pamoja na Paula kwa sababu wao ndo walikuwa wakitrendi sana katika mitandao. Hatimaye Fahyma amerejea tena, na baada ya kurejea kwake kuna mapya ambayo yameibuka, na baadhi ya watu wakawa wanamwambia kwamba kwa nini hukubali kuachika, kwa sababu tayari mwanaume amekwisha kuacha. Kwa sababu sasa hivi inajulikana kabisa Rayvanny mapenzi yake, moyo wake ulipo, na ndipo ambapo anaonekana amekuwa na furaha zaidi hata alivyokuwa na Fahyma. Sasa Fahyma, kwa nini ukubali kuachika? Fahyma amefanya photoshoot bwana. Sasa hivi anavaa kichuichui, yani bado yeye anaendelea kujiita chui jike, hali ya kuwa Rayvanny amembandika chui jike Paula. Sasa watu wanajiuliza ni kitu gani ambacho Rayvanny alimfanyia Fahyma mpaka amegoma kuachika. Lakini kuna mapya ambayo yameibuka ambayo ndugu yetu wa karibu Juma Lokole alitujuza kuhusiana na Fahyma pamoja na Rayvanny, ambayo kiukweli utajikuta unamhurumia Fahyma kwa sababu yani ni mazito. Ukimtazama vile alivyo binti mdogo, maswahibu ambayo anapitia, yani katika umri wake, lakini anapitia mambo ambayo unabaki unajiuliza kwani mapenzi kitu gani? Kwa nini yaliumbwa? Sasa iko hivi. Sasa Juma Lokole akaja kutujuza kumbe haya yote yanatokea katika mitandao. Rayvanny mpaka anafikia hatua ya kuingia katika mahusiano na Paula, alikuwa akiendelea kuishi mji mmoja na Fahyma. Kwa hiyo Fahyma alikuwa kabisa anaishi mji mmoja na Rayvanny, na Rayvanny anamfanyia vimbwanga vile. Asikwambie mtu, yani ni bora mtu akawa mbali kuliko hapo hapo ndani. Yani unamuona yule anatoka, anaamka, anakula, anashiba, anaondoka, anarudi, alafu unajua kabisa yuko na mahusiano na mtu fulani na hali ya kuwa ni mtu ambaye bado unampenda. Inaumiza sana. Sasa iko hivi, Juma aliandika hivi: dada yetu kumbe miaka yote alikuwa anaishi na bwana bado nyumba moja, ila bwana alikuwa alali ndani, ila analala kwa new baby nyumba ndogo. Dada alijua bwana atarudisha moyo nyuma, kamwandikia bonge la teksti juzi, sikutaki basi, mimi na wewe imefika mwisho, naomba tuachane. Bwana akasema usinitanie wewe, kumbe amekushinda mwenyewe, sasa ondoka. Bwana akarudi duniani na kuanza kumwanika nyumba ndogo. Mpambano ni mtamu, huku nyumba ndogo kaanza kujinadi mtandaoni, kule bwana na bibi mdogo wameenda kupumzika ughaibuni na mkwe. Bidada sasa siamweke new baby na yeye, tutakaa wapweke mpaka lini? Akaa ameandika vile alichokiandika Juma Lokole kwamba Fahyma alikuwa bado anaishi nyumba moja na Rayvanny. Kipindi kile ameandika ule ujumbe kwamba kuanzia leo mimi na mtoto inabidi tukae kando na wewe kwa sababu umekuwa ukidhalilisha familia, umekuwa ukituaibisha, ukizingatia mtoto wako kule shuleni kuna watu wanasoma nao wanakuona una date na watoto tena wengine wadogo nini, inakuwa haipendezi, ni kama unanidhalilisha. Kwa baada ya kuandika vile ndio Rayvanny akamwambia mimi sikutaki, ondoka. Ndio Fahyma kuweza kuondoka. Lakini bado walikuwa wakiishi nyumba moja, na walikuwa wakiishi nyumba moja lakini chumba tofauti. Kwa hiyo Rayvanny alikuwa analala chumba kingine, Fahyma na mtoto wake wanalala chumba kingine, lakini walikuwa bado wanaishi nyumba moja. Rayvanny anamhudumia Fahyma kama kawaida na matumizi anatoa vizuri tu, ila yale mahusiano, mahaba, mapenzi, sijui nini yakawa hayapo. So mwisho siku baada ya Fahyma kumwandikia ujumbe na kutokea kilichotokea, ndo Rayvanny akaanza kumexpose Paula, ile kumweka hadharani kwamba huyu ndo mwanamke wangu hivi na hivi, mpaka leo ambavyo unaona wamekuwa wako wanajiachia kabisa. Na kwa Juma anakuambia kwamba ameenda zao huko na mama mkwe kula bata, wako Nairobi kule nchini Kenya, wameenda kula bata. Tunamuona tu Kajala ana post na kuambia anacheza, na hadi sasa hivi anaposti wimbo wa Rayvanny, anasema unaweza ukasikiliza wimbo wa Sweet, linki ipo kwenye bio ya mkwe wangu, unajua my son, hadi anamuita my son, watu wanasema Kajala we kiboko, Kajala, Kajala kiboko. Lakini yote haya yanatokea wakati ambao Fahyma alikuwa akiishi na Rayvanny nyumba moja. Kwa hiyo baada ya Rayvanny kuondoka kwenye ile nyumba na Fahyma akawa amerudi nyumbani kwao, ndio maana kama ulisikia zile voice note akimtuma bodaboda akachunguze sehemu ambayo anaishi Rayvanny pamoja na Paula, kwa sababu inasemekana kwa sasa wao wanaishi mji mmoja. Kumbe ile voice note ni ya kweli. Fahyma alikuwa akimtuma bodaboda akachunguze, ni bodaboda ambaye amekuwa akimbeba Paula, amekuwa akimwona naye, kwa akamwambia atamlipa, anamtuma akachunguze ambako anaishi Rayvanny pamoja na Paula ili aweze kupajua. Watu wakanajiuliza tayari mwanaume ameshakuacha, hata kama ukijua anaendaga chumba gani, anaendaga wapi. Yaani hawa viumbe wa kiume bwana wana mioyo yao tu, akikwambia sikutaki, sikutaki kweli.
Labda kama alikwambia sikutaki kwa bahati mbaya, unaweza kujipa moyo. Lakini akishakwambia sikutaki, my dear, hutakiwi kweli. Kwa nini ukang'ang'ane ukajua anapoishi yule mwanamke mwingine, ukajua anapoishi, ukafumanie? Na tumeona waziri amesema sasa hivi kufumania mpaka uwe na cheti cha ndoa. Fahyma, una cheti cha ndoa? Kama unataka kwenda kufumania, huna cheti cha ndoa, kwa sababu Fahyma na Rayvanny hawajafunga ndoa. Sasa unaenda kufumania kitu gani? Ni bora tu kuwaacha, kwa sababu tayari mtu ameshamweka hadharani kwenye mitandao, kila mmoja anajua mama yake ametoa baraka na wako wote. Hata kama ukisema unaenda kufumania, ukisema unaumia nafsi, utazidi kujiumiza. Ndio maana Juma Lokole akasema utakaa mpweke mpaka lini? Mposti na wewe mwanaume wako uwe na furaha. Ibra wa Konde Gang alijitokeza kukupa furaha, umeikataa. Basi kama hata una kibabu chako huko una nini, posti, kula bata na wewe, sababu tayari mtu ameshaenda. Utanengeneka mpaka lini? Utakaa mpweke mpaka lini? Atarudi lini? Haijulikani. Umeona? Hicho ndicho ambacho Juma Lokole alikiandika. Lakini Fahyma kiukweli ni kama vile amegoma kuachika. Yaani amegoma kabisa. Ukipita katika Instagram page yake sasa hivi unamuona watu wamekuwa wakimwambia, oh, yani hutaki kukubali kuachika. Anasema, hey, aliachwa Selena Gomez, ije kuwa mimi. Na mbona yupo? Na ndo mahusiano yake yalikuwa yanajulikana dunia nzima, ije kuwa mimi. Mwingine akamwambia ukabadilisha na dini kisa mwanaume, ukaenda kanisani. Tunafahamu Fahyma alikuwa ni Muislamu. Sijajua kama sasa hivi amesharudi katika Uislamu, lakini Fahyma alikuwa ni Muislamu na mapenzi yalivyomkolea akapelekwa kule Mbeya kwa Rayvanny, akabadili dini, akaingia kanisani, akabatiza mtoto wake. Maisha hayo yakawa yameendelea. Watu wakagawa na msemo, unabadili dini kwa ajili ya mwanaume, una uhakika naye atakaa na wewe mpaka mwisho wa maisha, sijui nini, vitu kama hivyo. Fahyma akasema hajabadili dini kwa sababu ya Rayvanny, ila upande wa mama yake pia palikuwa pana Ukristo, kwa sababu mama yake ametokea kwenye Ukristo. Kwa hiyo si jambo geni kwake, ni kama vile tu amehamia upande mwingine wa familia yake, si kwamba eti amebadili dini kwa ajili ya Rayvanny. Akaga amejibu vile. Kwa hiyo watu wakawa wanamtukana, watu wengine wanamkomentia, wanamwambia kwani bado unaendelea kupiga picha, umeposti manguo ya chui manini? Yani sasa hivi chui anayejulikana chui jike nani? Ni Paula. Kwa nini unaendelea kung'ang'ana na mtu ambaye tayari amekwisha kuacha? Angalia sasa hivi unaposti umevaa hizo nguo nini, watu wanakucheka. Kwa nini unakubali kuendelea kuchekwa katika mitandao? Jikaze, kubali nimeachwa, niachike. Kwa nini ukubali kuachika? Hilo ndo comment kubwa ambayo watu wamekuwa wakimkomentia, lakini amekuwa akiwajibu na yeye amepata pata nguvu kidogo, ameamua kurejea katika mitandao na ameanza mashambulizi. Na kama unavyomjua akiamua kufanya photoshoot, anafanya photoshoot kweli. Moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinamchosha Rayvanny, anasema kwamba Fahyma anatumia pesa kubwa kwa ajili ya kufanya photoshoot. Kipindi hicho Rayvanny ukata kama ukawa umekata hivi, fedha ikawa haipo. Akawa anasema kwamba ni mwanamke ambaye anaforce kutumia pesa nyingi kufanya maphotoshoot manini. Sasa hivi sijui pesa anaitoa wapi tena jamani. Lakini ni mfanyabiashara, tunafahamu duka lake la Fahyma Stylist, nadhani anapata pale riziki, ndo kama mambo kama hayo tunamuona anapendeza, anadamshi kweli kweli hivyo. Kwa hiyo Juma aliamua kutupa umbea, lakini Fahyma amerejea tena kwa kasi ya ajabu. Tukaona si mbaya tukujuze ujio wa Fahyma kwa namna ya tofauti. Amegoma kabisa kuachika na anaendelea kulimiliki jina lake la chui jike. Sasa hapa mwamuzi ni Rayvanny. Wacha tusubiri itakuwaje, kwa sababu tunaambiwa Paula kinachosubiriwa ni ndoa. Paula amegoma hata kwenda shule kwa sababu ya Rayvanny, anampenda, anahitaji kuwa naye kila saa. Yaani hapo ndo unajiuliza kweli, da Paula wewe kiboko.